Uli mhola powakaribisha Mwanza.
Kineheruru mulimpora. Tumefika sasa hivi Mwanza, kuna kabaridi, tunangojea twende tule samaki. Kwa hiyo tunaambia washiriki ambao wanakuja kutaka kuonyesha vipaji vyao kesho saa 1 wafike mapema pale Rakai. Kesho na kesho kutwa ndio tutakuwa hapa hapo Rakai, lakini tuna taarifa kwamba tumefika salama. Mimi na timu yangu hapa tushafika. Aha.
Kwenye Bongo Star Search. Si ndo tumefika, tunawashukuru Air Tanzania. Alafu by the way hamna baridi, huyu atakuwa hisia zake haziko vizuri, tutajua kesho zaidi.
Haya, tumeshafika Mwanza, mje basi kesho na kesho kutwa. Asante.
Sisi watu wa huko pwani.
Alright, tumefika jamani. Tuko Mwanza kwa ajili ya watu wote ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao, na sisi tunaamini kwamba utayari wetu na utayari wenu ukikutana, basi kuna jambo litatokea. Mwanza, Mwanza, Mwanza ndo mwanzo.
Fika salama na ndege ya Air Tanzania ambao ni wadhamini wetu ambao ndo official carriers Air Tanzania, the Wings of Kilimanjaro. It was the best flight, very comfortable, on time, mambo yalikuwa fresh, the service was good.
Kana sawa, nendeni mfanye kazi nzuri, muiwakilishe vizuri Tarime. Mimi huwa naambiwa Tarime wapo wasanii wengi.
Wengi hata nani mkoani walifanya.
Niliwahi kuongea na King David. King David akaniambia, si unajua Tarime kuna wasanii wengi. Namuuliza wako wapi? Umeona? Kwa hiyo si nadhani tuanzie hapo.
Hii ndio kianzio chetu sasa.
Tutakaporudi tukae chini, tutaitana wasanii, tuwape taratibu, msanii uweje, ufuate taratibu hizi ili muweze kufungua fursa za kiuchumi. Sanaa ni ajira, sawa? Sanaa ni ajira, na hiyo ajira iko mikononi mwenu. Mkiamua muifanye iwe ajira, mnaifanya. Mkiamua muididimize, ni ninyi wenyewe. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nadhani niwatakie safari njema kama alivyosema mkuu wangu hapa. Mkirudi basi tukutane.
Kwanza tujitambulishe. Kama mna simu pia mchukue simu zenu mwandike namba zetu. Mimi naitwa Madam Teddy Msiangi, ndio mkuu wa kitengo cha utamaduni, sanaa na michezo.